Kwa mbali. Ndege kama hiyo inapaswa pia kuwapatia kama dakika 5 na kukosa uzani, dakika 5 na kukosa uzani katika wakati wataruhusiwa kuelekea ndani ya kifaa hicho cha unit. Imekuwa safari ndefu kwa Sir Richard kufika hatua hii. Kwanza alitangaza nia yake ya kutengeneza ndege ya kwenda angani mwaka 2004, akiamini anaweza kuanza huduma ya kibiashara hiyo ifikapo 2007. Lakini shida za kiufundi pamoja na ajali mbaya wakati wa ndege ya majaribio mnamo 2014 imemfanya mradi wa kwenda anga za juu kuwa moja ya miradi migumu sana katika taaluma yake. Akasema, nimetaka kwenda angani tangu nilipokuwa mtoto na nataka kuwawezesha mamia ya maelfu ya watu wengine katika kipindi cha miaka 100 ijayo kuweza kwenda angani, Sir Richard alisema kupitia BBC kabla ya safari ya Jumapili. Anga za juu ni sehemu ya kushangaza. Ulimwengu ni mzuri. Nataka watu waweze kutazama dunia yetu nzuri na warudi nyumbani na kufanya kazi kwa bidii kujaribu kuitunza. Asante sana wewe msikilizaji pia wa Musa Online TV, umepata kusikiliza machache kati ya mengi ambayo aliyazungumza bwana Sir bilionea Sir Richard, kwa safari yake hiyo ambayo alithubutu toka mwaka 2004 na alitarajia miaka mitatu mbele atafaulu, lakini amekuja kufaulu baada ya miaka 18. Usikate tamaa, chochote kinawezekana. Maoni yako muhimu sana kule YouTube Musa Online TV. Asante sana. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe.